Mchezo ulikuwa mzuri, tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, kwa sababu muhimu kwanza kumaliza salama, na hicho ndio kitu ambacho kinahitajika. Vile vile nawapongeza Black Sailor, wamecheza vizuri, wamecheza kwa discipline kubwa, wameweza kupata matokeo.
Mwalimu, Black Sailor ni timu ambayo iko mkiani kabisa, imekufunga mtu ambaye uko katika top 4. Labda ni kitu gani ambacho leo kimekupoteza?
Mpira huko hivyo, mpira matokeo yanapokuja anatakiwa yapokee. Kwa hivyo sisi wametufunga Black Sailor, hatuzingatii kwa mkiano vivyo, wamekuja kushindana. Kwa hiyo kama wamekuja kushindana, wameshindana, wameweza kupata kuamua matokeo mapema, wamepata matokeo. Kwa hiyo tuwapongeze kwa hilo.
Mechi ya kwanza Black Sailor ulimfunga kwa goli 1-0 na leo kaja kupindua meza kwa goli 1-0. Labda unahisi wapi alifaulu zaidi leo?
Akafaulu kwanza kucheza kwa discipline. Discipline ndio imemsaidia Black Sailor kucheza vizuri na kuweza kupata matokeo. Chengine walicheza baada ya kupata goli, walikwenda na utulivu zaidi. Sisi tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Kwa hivyo kiufupi sisi tujilaumu sisi wenyewe kwa sababu tumepata nafasi nyingi tu ambazo hatuweza kuzitumia.
Mwalimu, Mlandege inaonekana imepwaya kidogo baada ya kuwatoa baadhi ya wachezaji wao kuuzwa kule Tanzania bara. Labda unahisi hii haitoathiri mwelekeo wa mechi zenu?
Hakuna, kwa sababu sisi kama unavyojua, sisi tunacheza mechi double kwa sababu tumeanza Mapinduzi Cup hatukupata mapumziko hadi leo. Kwa hiyo nayo imechangia na wachezaji wengine majeraha wanacheza hivyo hivyo. Kwa hivyo kiufupi kama unavyoona mchezaji wa mpira anapokuwa hana mapumziko, kwa hivyo nguvu zake hawezi kuzigain katika sehemu nyingine.
Kwenye kiungo leo ulionekana kuzidiwa sana na dirisha limefungwa tayari. Kuna mbinu gani ambazo utazitumia mpaka kumudu eneo hilo?
Wachezaji wapo, bila shaka tutafanya marekebisho, tutaweza kuongeza kwa sababu bado wachezaji wetu wengine wapo, hakutumika leo, watatumika kesho. Kwa hivyo niseme tu hii sio sababu ya kuondoka nadhani kwa Asgut peke yake, labda pamekufa. Leo ni mchezo, wachezaji wetu kama nakwambia wamechoka sana. Wamechoka kwa sababu tarehe 13 mechi, tarehe 17 mechi, tarehe 20 mechi. Kwa hivyo nayo inachangia timu pia kuharibu.
Sabri Ramazan China, mwalimu, ni mchezaji ambaye hawezi kuanza kipindi cha kwanza.
Sisi mipango yetu, sio kwa sababu hawezi, ni mipango yetu tu wenyewe tumeamua kumchezesha dakika hizo ambazo tunazihitaji.